Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanywa na jeshi la polisi, ajali nyingi za barabarani husababishwa na vitu vikuu vitatu ambavyo ni: moja, vyanzo vya kimazingira ambavyo vinasababisha ajali kwa 8%, na mbili ni vyanzo vya kibinadamu ambavyo vinasababisha ajali kwa 76%, na tatu ni vyanzo vya kiufundi ambavyo vinasababisha ajali au vinachangia ajali kwa 16% tu. Hivyo vyanzo vya kinadamu vinasababisha ajali kwa asilimia kubwa, yaani 76 ya 100, zinabaki 24% tu za mazingira na kiufundi. Ukweli ni kuwa mpaka sasa miundombinu ya barabara imeboreshwa tofauti na ilivyokuwa zamani. Pia idadi ya vyombo vya usafiri imeongezeka, ambapo inafanya kuwepo kwa vyombo vingi vipya au visivyokuwa na muda mrefu wa matumizi barabarani. Hivyo vyanzo vya kimazingira na kiufundi kuwa na uwezekano mdogo wa kuchangia ajali za barabarani. Hali ya gharama ya maisha kuwa juu kuliko kipato cha mtu ndicho hupelekea ugumu wa maisha ambao unaathiri zaidi afya ya akili, kwani ndani ya ugumu wa maisha kuna hali ya kushindwa kutimiza mahitaji binafsi, mahitaji ya familia, mahitaji ya mpenzi au mwenzi, hivyo kuharibu mahusiano kifamilia, kimapenzi na kikazi. Zaidi kupelekea mikopo inayozaa madeni yasiyolipika kwa wakati. Hebu mfikirie mtu anayepitia changamoto mojawapo kati ya hizo au zote kwa pamoja, na mtu huyo ni dereva wa chombo cha moto. Baada ya kuvurugwa, umakini unapungua, usahaulifu na uzembe utajitokeza, kwani mwili utakuwa barabarani, lakini akili na moyo viko nyumbani au kwa mke, mume, mpenzi, mchumba au boss, vinawaza namna ya kutatua au kukabili matatizo. Ongezea na ujira mdogo, masimango na ile tabia ya wamiliki wa vyombo vya usafiri kutokujali kuhusu wafanyakazi wao ambao ni madereva. Wao wanajali sana chombo kuliko uhai wa mtu. Hata ajali ikitokea, utasikia anauliza vipi huko chombo yangu iko salama, badala ya kuuliza kwanza uhai na usalama wa watu wake. Dereva analazimika kuanza safari yake akiwa na vitu vingi kichwani, ndipo tunasema the driver starts his or her journey with a lot of unfinished businesses. Fahamu kuwa watu wa usalama barabarani hawana vifaa vya kupima afya ya akili, kwani wajibu wa polisi ni kuhakikisha sheria zinafuatwa na si kuvunjwa, ili kuhakikisha usalama wa watu na mali zao. Kwa sababu asilimia kubwa ya madereva wa vyombo vya moto ni wanaume, kawaida ya mwanaume akisongwa na mambo magumu kichwani atapiga piga kichwa chake au vitu vilivyo karibu yake. Akiwa kwenye gari ananungunika huku akipiga usukani. Hebu fikiria hiyo. Sio ajali tu za barabarani, hata matukio ya mauaji, ukatili, moto kwenye majumba ya watu, maduka, kumbi za starehe na kwenye mabaa, nayo yanachangiwa pamoja na ugumu wa maisha inayoathiri afya ya akili. Afya ya akili ni muhimu sana ili kupunguza majanga ya kila siku.
О, бля! Почему не сидит? Там была пшеница. А, ну можно. Ну, пока она стояла там. Ой, ну, да.
Usisahau kusubscribe na kushare na mwenzako ili naye aweze kuyafahamu haya. Lakini pia naomba uchangie mawazo yako, maana najua unayo maoni mengi kuhusu vitu vinavyochangia kuwepo kwa matukio makubwa ya ukatili, mauaji, ajali za barabarani, majanga ya moto na vitu vingine vinavyoendana na hivyo, ambao matokeo yake ni kutokana na ugumu wa maisha unaoendelea sasa hivi, kwani gharama ya maisha iko juu kuliko kipato alichonacho mtu.